Nikifanya chini ya maji. Sasa hivi vile nimeingia hapa, Oti anajua niko hapa.
Hmm? Okay. Yaje.
Hmm?
Sasa unielimisha.
Hao majamaa wanajua niko hapa. Kila kitu haiwezi fanyika hapa. Wanaona pale nje kuna kamera waliweka na hapa ndani. So mtu yote mwenye anaingia pale na ina record sauti. Unaona?
Mhm.
So lazima hizo nini zitolewe.
Tutazijua aje ama si kubwa? Kwani si kubwa kama hizi like visible?
Bella, jana nimekuwa huku, sikuingia hapa kwa nyumba,
Mhm.
sikukupigia. Kuna mtu niliweza nimekwambia nimekuwa nikifuatilia,
Mhm.
sababu siwezi kaa chini nione rafiki yangu anataka kunyanyaswa hivyo.
Mm.
Wale watu wanajaribu kufanya ni kama they own him, ama wanaweza fanya kila kitu yenye wanahitaji, unaona, na yeye.
Mm.
So nilikuja hapa na mwenzangu mwenye tunafanya naye kazi, na tulijiuliza maswali mingi, mbona kitu ikifanyika hapa, mkipanga kitu hapa inawafikia wale majamaa before mfanye nini, before hiyo kitu ifanyike,
Eh,
unaona.
eh.
Na kuna video moja walikuwa wameweka siku ingine, vile tuliona hiyo tukajua what is going on. Si eti mtu anawaambia maneno na mdomo. Kuna kamera wameweka hizi kamera zingine ndogo ndogo hizi, na inachukuanga sauti, inamulika geti yako, so they monitor kila mtu mwenye anafanya nini, anaingia huko,
Naingia na natoka.
unaona.
Eh.
Tuliweza kuitafuta, hatukuipata, and I don't want to do that in camera,
Mm.
unaona.
Mm.
Ndio maana nimekuambia zile zenye wewe unajua ni sita, but they are more than six. So kuna mtu ana monitor your movement bila wewe kujua.
So kunaweza hata kuwa kuna yenye ziko kwa bedroom yangu kwa watoto.
Ziko wakati walikuja, unaona, wakati wanakujanga hapa kuvuruga nini na nini, kuwawekea hizo vitu za Illuminati ama na nini, they are confusing you, ndio msifikirie waweze kufanya nini, kuinstall cameras ndani, zinakuanga tudogo sana, unaona.
Mm. Mhm.
So we have to remove them. Kuna huyu jamaa anangoja pale, na hiyo hatutamulika hiyo, ako na detector.
Mm.
Kila kitu ikiwa na kamera iko mahali na nini na nini, itakuwa inatuonyesha. Hata zako zote tuta disconnect kwanza.
Mm.
Hapa tume disconnect zako kwanza ndio tujue ni gani ina nini. Sasa hiyo kitu hiyo ni inaitangwa detector, itakuwa inatuonyesha na nitakwambia vile tutafanya hiyo maneno.
Mm. What?
We are going to do it in a very few, unaona.
Mhm.
So after that kila kitu itakuwa sawa. There are around four CCTV camera zenye walikuja wakaweka.
Unajua tu unanishtua.
No, sikushtui na tunatafuta solution, unaona.
Mm. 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 Mm.
Ndio ile kitu yenye watu wanakuja na wanafurahianga sana mtu akikuja hapa mwanze kupigana, mwanze kuvurugana hapa nyinyi kwa wenyewe. Wanajuanga kila kitu, hata before muweke hiyo video wanakuanga wanajua.
So hata saa hiyo wanasikia.
Saa hii wanasikia vile naongea, you see, but there is no problem.
Mm.
Whatever I'm going to do after this, nyuma ya hiyo nini sasa, hawatajua ni nini tunaenda kufanya next, unaona.
Mhm.
Ndio niweze kuongea hivyo, kuna kitu nishafanya tayari,
Oh, okay.
unaona. Unaona hii simu yenye niko nayo hapa sasa hii, hii sio yangu yenye natumia kawaida.
Mhm. Sasa basi kama kuna CCTV usiseme.
Kuna vile nini, kuna vile iko sawa, tuna communicate kidogo. Huyo mtu akikuja hapo na nini na nini ananiambia, unaona. So akishakuja na hiyo detector, hiyo machine, Tutaiweka pale.
Mhm.
So any camera yenye iko 100 meters round your compound itatuonyesha iko pale, iko pale, iko pale. Ni kama magnet, ile nini ya magnet, unaona?
Mhm.
So tutazijua zote, tuzing'oe, then tufanye nini, kwa sababu hatutakaa kila siku kila siku tunaimba mambo na utii.
Nirudie kitu moja.
Kwani nini yake yenye day alikuwa amekula yenye atuambii tulipe? So hii maneno tunataka tumalize hii maneno once and for all.
Ni kweli.
Kitu ya kwanza nataka niangalie your safety na your unborn baby, unaona?
Mhm.
So ulisema mlikuwa sawa na nini na nini. Oh, jamaa hata amefika,
Mm.
jamaa amefika. Sikia, ngoja kwanza ndio niongee hiyo maneno.
Mm. Ah, mbona tunashangaza watu wanajua aje vitu zinatendeka hapa, kumbe hiyo nayo ni mgeni.
Fanya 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 hivi, hmm?
Sikuwahi fikiria kama naweza fanya hivyo. Mm.
One minute. Wewe wasalimie, nipe huyo jamaa authority ya kufanya mambo yake sasa,
Sawa.
kutoa hizo vitu. Sitaki amulikwe yeye, unaona?
Mm. Sawa.
Wewe unaweza salimia watu dakika moja tu, kwa sababu nilikuwa nishamwambia hivi na ni yeye ako na mashine afanye mambo yake pale, sisi tukiendelea na kuongea hapa, unaona?
Mhm. Okay.
Kuna nini serious information nataka kuongea hapa saa hii
Mhm.
yenye sitaki wale majamaa wasikie kwa hiyo nini, so waanze na ile yenye nitasikiza nini sikika hapa, umenielewa?
Hata hawafai kusikia kitu ama?
Mm-mm.
Mm.
Sio hapa, kwa hizo kamera zao zenye wameweka yenye inafanya nini,
Oh. Mm. Sawa.
ina record. So we want to disconnect hiyo yao kwanza ndio tuweze kuongea.
Sawa.
One minute.
Mm. Oi. Unaona, umesikia hiyo? Yvonne, umesikia hiyo? Ati DCI anasema ati ni kama kuna CCTV zenye si zetu huko zinatumika. Na si tunajua sita, but tumesema kuna more than six.
Nani waliweka?
Si hata anasema alikuwa hapa jana akizinini, ndio maana amerudi leo.
We,
Hata mi inanishangaza ati maybe ndio wanatumia because they know everything yenye inatendeka. So amekuja anasema kuna mgeni wake amefika wa kunini kuziangalia.
Endelea hapa. Na zimekuwa active for how long? Ama sasa
Sasa shida ni hiyo, ni sijui.
Jaden, go back.
We. Shida ni sasa hatujui imekuwa active for how long, but amesema ziko.
Location yake zinaonekana lakini mahali zimewekwa.
Alisema ameona, aliona moja kwa gate.
So anyone mwenye anaingia ama anatoka wanajua
Wanajua, na amesema si hiyo moja peke yake, kuna zingine hadi kuna
ndani ya nyumba.
Mm. Si amekuja na nini, mtu wake amekuja, amefika, ameenda kuongea na yeye.
We, yaani uko home lakini bado ni kwako na hauko safe.
Sasa siwezi jua aliweka na maybe aliweka kitabu juu unapatanga hata upange kitu na amesema ni yote ni kamera na bado ni
Iko na ina record hadi sauti.
ina sauti
So anything unaongea, anything action zote zinaonekana.
zote. Mm.
Eh.
So we tuko in danger, tuko in danger.
Sasa walieka eka aje?
Yes,
Okay. Eh.
iko sawa, iko sawa. Yvonne, mbona unashtuka?
Eh? Bella niambia ati hapa kwa nyumba kuna kamera zimewekwa. Anything tumekuwa tunafanya tunaongea ni kama
Eh, nyinyi mmekuwa mkifanya mambo yenu hapa, lakini jamaa wanawaona, wanachunguza kila kitu yenye mnafanya, so mnafanya kazi bure,
so any plans to make.
zinachukua sauti, unaona?
So wanaona nini video na sauti, hata ikiwa usiku, hata mkiwa mnaongea nini na nini, wanachukua. So wanakuwa na information, hata mkishoot video hapa wanakuanga wako na nini, wanaona kila kitu. So ndio maana nimekuja na expert hapo, technician, na ile maneno yenye tunaongea saa hii hawezi sikia.
Washa amezinini
Wajua nyinyi mnajua, kwa sababu nimeuliza Bella hapo akasema mko na kamera ngapi? Sita, but they are more than six. Amefika pale ameanza kucheka, anasema juu nimemwambia umesema sita, so akiona pale anaona kama kamera they are more than six, unaona?
Mm.
So hiyo ndio ile shida imekuwa huku, sababu kama last time niliona George alikuja huku na hamkusikizana. Unaona, the moment wanaamini wanaona kitu kama hata before mweke hiyo video wanakuanga wanashangilia ile side ingine, unaona? Na hiyo ndio furaha yao, wanataka hiyo kitu iende hivyo na wakose kufanya nini. Sahii sauti hawawezi sikia, hata kama ni kuona wanaona, wanaona kama tunaongea juu huyo jamaa bado hajamaliza kazi yake, lakini sauti hawezi sikia tunaongea nini, unaona? So hiyo ndio ile ni ya kwanza kuwamaliza hao watu, unaona? Na kuweza kupata nani? Kupata J, unaona? Wakikuja hapa na hiyo mambo yao ya Illuminati na nini, inakuanga ni ya kuwafunika macho. So wanakujanga wakiwa wengi, wengine wanakujanga kama waoni. So kazi yao ni kufanya nini? Kuweka hiyo. Najua hata bedroom yako iko. Huyo jamaa atatuambia. Unaona?
Nilishtua haki.
Hizo ni zile vitu ziko. Unaona? So nimekuuliza kama before bwana J aweze kupotea pale, before aende missing, alikuwa tu sawa?
Alikuwa sawa. Kupotea kwake hata nikuja kujua after 7 days because mi najuanga akisema ameenda 7 days ni 7 days, na after hiyo 7 days anarudi. So venye fika hiyo 7 days and nikapata hakuna communication kabisa, nikajua sasa iko serious.
Na umeweza kupata any strange call, namba yoyote yenye hujui kama wanakupigia, maybe wanaku threaten?
Kusema kweli hata sijapata.
So hakuna mtu amewahi kukutumia message ingine yenye labda inakushtua ama they are demanding something from you to release your J?
Kusema kweli sijapata message yoyote juu mi hata nimekuwa nikijaribu kupiga namba inaingia haishiki. Ama saa zingine iseme line busy. Saa zingine imezimwa, sasa hata nashindwa nani anaitumia juu inaingia tu.
So I think hii maneno tunaenda kumaliza once and for all, kwa sababu hatutakuwa kila siku kila siku tunaimba kitu moja, kila siku tunaimba kitu moja. So ile kitu yenye mimi nataka tufanye, nataka ku meet Fande George.
Okay.
Sitaki kupigia simu sababu last time niliona kama hamukuwa in good terms, na hii maneno tuisifanya, nataka tushikane na yeye tufanye hii maneno. Unaona, hii sio kitu unaweza fanya kama kuna some misunderstanding. Unaona, so nakuomba tu, hata wakati atakuwa amekuja ama na nini, mimi napenda amani, unaona, na vile nakujua you are a very intelligent woman.
Mhm.
Nataka tutumie hiyo intelligent yako kuleta kila kitu mahali inafaa, unaona. Hii sio ile masaa ya kupigana, hii sio ile masaa ya kuongeleshana vibaya. So ile kitu yenye tutafanya
Okay, mi naelewa si masaa ya kuvurugana, lakini kitu ilikuwa inanifanya nakasirika zaidi ni George alitoka hapa ni kama sasa umekuja venye umekuja hivi, alafu amesema yani muachie kila kitu na ameniambia nisifanye anything online, nikae kama nimetulia. So kutoka toke ilikuwa wiki 2 zimepita. So kitu ilikuwa inanikasirisha zaidi ni hii kwamba ni sisi tunamtafuta, sisi tunampigia simu na maybe saa zingine akose kushika, na wakati atashika atasema tu "I'm trying my best."
Kwa wiki 2, like hakuna information. So na like mimi ndo ni right hand wa Jay, si ndio? Like kama ni kuna information amepata, anafaa niambie, ama si ameniambia nisiweke anything for those 2 weeks. For real mimi nilimobey, sikuweka anything. But sasa kitu ilikuwa hakuna information yote napata ni I'm trying my best, I'm trying my best. Another thing anasema ako na spiritual leader mwenye anamsaidia, of which spiritual leader mwenyewe mimi simjui. So nikakasirika juu kuna mambo fiche, ni kama napelekwa hivi hivi, ni kama sasa anafanya kivyake, hanihusishi. Na mimi najua spiritual leader alikuwa anatusaidia ni Pastor Nancy, na huyo mwenye anaficha ni mgani? Angetueleza tu aniambie nilipata huyu na hivi na hivi ndio kunaenda, si ndio? Lakini sasa shida ni penye tu nitokea tu ni hapo tu kwa communication, ni kama ndio ilifanya.
Okay, sasa wacha nikwambie hivi, akikwambia is trying his best, haikwangi rahisi. Maybe I think maybe labda makosa yenye ile ilikuwa imefanyika pale, maybe unaona vile alikuwa amekupromise a specific period of time, wait mpaka wiki 2 ama siku fulani. Haikuangi hivyo. Unajua unaweza kuambia mtu hivyo, but ukienda kwa ground unakuta mambo ni tofauti sana, unaona? So, haikuangi rahisi. So lazima tukue na, unaona ukiwa impatient kwa hii maneno, hiyo kitu inaenda pale na inaharibu mambo mingi, unaona? Najua unaweza kasirika kama binadamu, unaona? Wewe ni binadamu, you have got all the capacity ya kufanya nini, ya kukasirika, but nitakuomba uweze kucontrol it, ukuwe one team saa hii ndio tuweze kufanya nini,
Maliza hii.
Tuweze kumaliza hii maneno. Tumeianza kama tumeianza, nitamuita akuje anibrief amefikisha hiyo maneno wapi, ndio nikijoin nijue ni nini nitafanya, unaona? So tafadhali tafadhali, nataka mtu sikuwe mtu wa hasira, unaona? Kwa sababu hiyo inaweza haribu hiyo kitu. Wale wakiona mmeweka video pale, sababu kuna fans wengi pale wako very concerned, unaona? Wanataka kujua ni nini kinaendelea, lakini the moment kila siku wanaona mtu yote mwenye akikuja hapa kutafuta solution, wanaona kama ni vita, mnatoka hapo bila kuelewana, inafanya wale watu wanafurahia, unaona? Na siku moja hata bwanako akirudi akiona hivyo mambo kama hayo zinaendelea, hatakuwa anafurahia, unaona?
Eh, kweli.
So kitu ya kwanza nataka ukianza hiyo nini, we will keep you updated, unaona? Anytime ukiwa sahii usichukue nini nini, ukichukua you need to record, sawa?
Sawa.
Kuna mtu anaweza kupigia simu na nini na nini, record, sababu saa hii hata hao Kinoti sauti yao vitu zao hazichukulii nini sauti huku. So the moment hazifanyi hivyo, kama kuna ile nini yenye itakuwa pale, wanaweza jaribu kukuintimidate ama kukuuzia uoga, kukupigia simu, you just record them, zitatusaidia, unaona? Vitu kama hizo. But ukifeel like anytime you want to call me ama kufanya nini na nini ukiwa hapo kwa mission, you can just do it and I will call you after every 4 hours. Nitakuwa nikikupigia simu nikikujulia hali, unaona? Nikikwambia vile au we are progressing, kwa sababu sitaki nikubebe hapa saa hii tuende na wewe kutafuta nini, hatujui maneno inaweza kuwaje huko, unaona? So tafadhali tafadhali, najua labda unaweza kuwa unataka kuenda kuandamana na sisi, but please, unaona?
Tatulia.
Nataka nitafute mtu, na unaona vile mnakaa hapa hivyo pia sio safe. Nataka nitafute mtu mwenye I trust kabisa, akuwe anawaangalia
Nashukuru.
before tumalize hii maneno. Vile mnakaa hivi is not safe, kwa sababu the moment hakuna information watakuwa wanapata, watajaribu kufanya nini?
Wataka.
Kuattack sasa wakuje hapo, unaona? So before nini hapo tunataka kuwafungia tena hizo nini zote, unaona? Ndio mimi mkuwe safe. Wewe hata ukienda pale kwa theater ama nani, enda pale ukijua bwana yako na atarudi. We are promising to do what? To bring him back safe. Unaona?
Enda pale, ujue the moment utaenda pale nini, complication inaweza kuja ukiwa you don't concentrate in your baby, you are concentrating yako iko ile side nyingine. Unaona?
Yeah.
Inakuanga ni at least, but hiyo kitu yenye unaenda ku experience ni kitu inahitaji kuwe wewe mwenyewe akili yako iko hapo na usikue kuna mambo mingi zinakusumbua akili. Unaona? So kindly unaweza pigia George. Mimi sitaki kumpigia simu, nataka wewe mwenyewe ufanye nini? Umpigie simu na niongee na yeye kwa simu yako. Unaona?
Ni sawa.
Ndio kama kwa hiyo nini, utakata tu hiyo nini, alafu tukimngoja ndio akuje aweze kunieleza imekuwa hivi na hivi. Kitu ya kwanza nataka wewe kati yako na yeye ikuwe iko sawa. Unaelewana?
Ni sawa.
Please, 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 please tuweke hiyo maneno hivyo and trust me, kila kitu itakuwa sawa.
Sawa.
Kabisa.
Jaribu tena.
Jaribu tuone.
Hello.
Halo Bwana George.
Yes, hii sauti ni ya DCI.
Yes, sauti ni yangu, sauti ni yangu. Kwani unajua sauti yangu?
Hey, imenishtua uko na sauti yako na namba iliyopiga si yako.
Eh, hii ni namba ya Bella.
Yes.
So nimekupigia na namba yake.
Okay. Kuna shida?
Uko uko aje lakini?
Niko salama, siwezi complain. I've been just trying to work on some few things around
Okay.
to ensure that tumesecure Brother Jace. Unajua saa hizi mambo pande yake iko vizuri sana, amekuwa missing for some time.
Yeah, I know, I know.
Otherwise huku vipi?
Mi niko salama.
Eh.
So, sahii tukiongea na wewe niko kwa Jay mwenyewe.
Oh, uko kwa ofisi?
Hapana, niko kwa nyumba tu kwa Bella.
Oh, uko kwa Bella?
Eh.
Kwani there is emergency?
Ah, hakuna emergency, nimekuja tu hapa.
Eh.
Nimekuja kuwatembelea hapa kidogo ndio niweze kujua 1 2 3 kuhusu Bwana Jay.
Na mbona ukanipigia na namba yake? Mbona hukunipigia na namba yako? You are a professional. Why are you doing this?
Oh, so oh, no, you know the point is
So, no. Why are you doing this?
What have I done?
You are a professional. You should not be calling me na namba ya mama ya nyumba. Call me na namba yako kama friend tuongee.
Sikiza nikwambie.
Yes.
Are you ready to listen for me?
I'm ready to listen to you
Eh.
because you've been in the same field such as mine, but it is so archaic to use her number.
So now
Yes.
the problem is not the number I've used to call you.
Uh-huh.
I think the problem should be the information that I have for you.
Okay.
Yeah. So simu yangu kuna vile iko na shida kidogo, iko na shida, hata nilikuwa nataka nikupigie na simu yangu imekuwa na iko na shida kidogo, iko busy somewhere.
Okay.
So nikikuongelesha hivi
Hivyo ndio unafaa kuanza. You tell your man, I have a problem with my phone but we can talk. It's okay, endelea.
So simu yangu haikuwa nini.
Oh, ni sawa, ni sawa.
So nimesema the message is important than even the phone itself. So nikasema nikupigie simu.
Yes.
Nilikuwa na request kama maybe unaweza kuwa free uweze kukuja ndio tuongee maneno mawili matatu, ndio tuone vile kama labda kuna usaidizi wangu inaweza kuwa inahitajika,
Yes.
nione mahali nitasaidia please.
Yeah, that you, hapo umefikiria vizuri. Lakini swali yangu ni kwamba umejitolea tu ama you had some conversations na Miss Bella before?
I think
Yes.
kuna mambo zingine hatufai kuongea kwa simu. Sisi ni watu tunajuana
Yes.
na inatakikana sasa ukuje mwenyewe
Yes.
kama unaweza make it ukuje, ndio tuweze kuongea, tujue vile maneno tutafanya tafadhali.
Ni sawa. Kwa sasa hii nilikuwa nafanya shughuli ingine hapa, lakini kwa sababu ushafika, I'll just have to leave it here and yeah,
Thank you so much. Thank you so much, sir.
Haya,
I'll be waiting for you.
sawa sawa, nakuja hapo in a few.
Okay, thank you. So wacha akuje ndio tuongee na yeye, niongee na yeye nijue amefikisha wapi hiyo maneno, sababu unajua ni kesi ni yeye alikuwa nayo, ni yeye alikuwa anafanya. So now nataka nijue tu amefikisha wapi maneno, ndio nione kama tutasaidiana kuharakisha hii maneno, sababu imekaa sana, unaona. Tuone kama tutafanya maneno 1 2 3. Then another thing, kwa hiyo vile nilikuwa nimeona mnaongelea kuhusu mambo na maybe mode of what transport kitu kama hiyo.
Transport.
Hizi gari ziko sawa?
Iko sawa, maybe service tu.
Okay. Sahii na vile nini yangu imetoboka kidogo and I think maybe mafuta na hiyo service na nini hiyo naye nitaomba hapa kwa mafans waweze kutusaidia tuweke hiyo gari mafuta, tunataka moja.
Service tu na mafuta juu sasa huwezi enda hiyo ni nini bila service, imesimama hapo sana.
Yeah. So tufanye hivyo. So fans, mimi nitawa approach direct kama kuna yule mtu mwenye ako pale and you are my fan, you are Bella's fan, you are Jay's fan pale, maybe Mungu amekubariki na kakitu pale yenye inaweza tusaidia kufanya hii mission sasa on a serious note, sababu sahii hatutaki mchezo. Kama kuna kitu Mungu akubariki nayo pale, unaweza support nayo hii familia, we'll appreciate tuweze kuweka hizi gari mafuta na kila kitu najua itakuwa sawa, unaona. So pia mnajua huyu madam akiwa hapa, bwana yake ndio alikuwa akitafuta unga, akileta unga akiwa hapa na kuna watoto hapa, please, na condition yake, hata kama ni mjengo hawezi enda. So ukiwa na kitu yako pale, anaweza nunua nayo majani, anaweza nunua unga na nini, asilale njaa na watoto, unaona. Tukue tu our brothers and sisters keeper, tumshikilie mahali tunaweza na tusisikize maneno za watu, tusikae pale kufanya nini na nini, wacha tusaidie. Kama we ni mtu wa kusaidia, saidia. Mimi naishi nikisema kila siku, kuna yule mtu anapata baraka ama baraka zake zimekuja kwa ajili ya kusaidia watu. Alisaidia mtu na yeye Mungu akamsaidia, unaona. So kuna wale watu wenye watakuja pale na negative minds, watakuja kuongea mambo zingine zenye hazieleweki, kufanya wale wetu wengine kudiscourage wale wengine.
So let's join hand together tuweze kusaidia kusimama na hii familia na tumalize hii maneno hii naona hapa inaenda hapa kila siku. Kwani huyu Soti Ataenda kila siku kila siku ana nini, anafanya nini na nini? Unaona? So hii maneno tukishikiana pamoja, hii maneno tutakuja tukumaliza for once. So for now, wacha tungoje Bwana George aweze kufika na we will keep you updated. Please, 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 please. Na msiende mahali huko tu pale, wacha tumngoje akikuja, tutakwambia vile maneno itakuwa. Asanteni sana.